Mara nyingi zaidi inaondoa ile heshima na unakosa kutamba wakati mwingine. Sasa lazima turejeshe hiyo hali ndani ya kikosi chetu, tushinde ili tupate alama tatu, lakini turejeshe, kwa sababu najua shabiki wa Simba hawezi kumtambia shabiki wa Azam, hawezi kumtambia shabiki wa KMC, hawezi kumringia shabiki wa Ken Gold.
Wapo.
Shabiki wa Simba anaweza kumringia shabiki wa Azam, shabiki wa nyuma mwiko. Shabiki wa Simba anaweza akamtambia shabiki wa nyuma mwiko, kwa sababu ndio ambao tunalingana nao. Sasa ili uweze kupata hiyo confidence ni lazima tupate ushindi tarehe 19. Kitu nachopenda kuwaambia wana Simba ya kwamba timu yao tumeiandaa vizuri na wao waendelee na maandalizi ya timu yao, kama ambavyo nilisema kwenye speech yangu juzi Mongo la Ndege ya kwamba hii ni mechi yetu sote wana Simba. Okwi, umesikia?
Sikia.
Hii ni mechi yetu sote wana Simba. Kila mtu ashiriki katika kuandaa timu kupata ushindi. Kila mtu apige goti lake anavyoweza kumwelekea Mungu wake kuiombea Simba ipate ushindi. Na maandalizi yaliyofanyika ni makubwa sana. Tunaamini na tuna imani kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Wanasimba waje Benjamin Mkapa. That's very important notice. Wanasimba waje Benjamin Mkapa na wasije na wasiwasi, waje na confidence kilo 800.
Watambe kabla ya mechi.
Yes, waje wamejiamini, waje na uhakika,
Wanasema unavyoongea hivyo, Ali anasema anachukua clip anawapelekea wachezaji, anaambia angalieni.
kwa sababu maandalizi tuliyofanya, na of course tuna timu nzuri sana. Ilikuwa inakosa vitu vidogo tu vya kuzoeana wenyewe kwa wenyewe. Hasa kwa muda waliokaa siku chache hizi, kuna element ya kuzoeana imeshaanza kuonekana, hiyo inatupa confidence. Kwa hiyo wana Simba waje kifua mbele siku hiyo, tuna uhakika wa kumfanyia mtu ubaya ubwela mapema.
Tambe.
Semaji walisema kikosi chenu hakiwashtui. Umeposti kwenye peji yako na kusema zimebaki siku kadhaa kuwashtua wao na watashtuka vibaya.
Zimebaki siku 6 mpaka interview na kwenda 1 itakuwa zimebaki siku 5.
Ndio
Yes, ili kuwashtua na watashtuka.
Mmepanga kuwashtua?
kabisa.
Hofu yangu ni kwamba wenye pressure, wenye vidonda vya tumbo tutawashtua wapitilize moja kwa moja.
Kwa hiyo unashauri ambulance ziwe nyingi,
Hii Simba sio ya kawaida ndugu zangu.
Unashauri uangalizi we mkubwa.
Umeshawahi kuona mtu akiwa anabustiliwa hivi na mashine kama anataka kukata roho?
kushtua moyo,
Ndicho ambacho Simba Sports Club
au kama anaanguka kifafa
ndicho ambacho Simba Sports Club tunakwenda kufanya tarehe 19. Tunawaboost. Au ushamwona mtu amezama kwenye maji, amekunywa maji mengi, wakati wanamkamua.
kwenye ameshakunywa maji, namna ya kupushi maji yatoke,
Kwa mnaenda kuwakamua?
Ndio Simba Sports Club tarehe 19 insha Allah tunakwenda kumkamua mtu.
Semaji ndio kufanya hivyo?
Kwa hiyo wana Simba waje Benjamin Mkapa. Muhimu kwao ni kununua tiketi tarehe 19, watafurahi. Unyonge sasa basi.
Semaji, kuna kauli inayozungumzwa kwamba kwenye dabi timu inakuwa vizuri ina asilimia kubwa ya kupoteza dabi. Haya maneno kwako yanasadiki?
Hizo ni imani zimejengeka hivyo. Na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu timu iliyokuwa vizuri inaingia kwa kujiamini. Ndio maana mara nyingi wanakuta wanapoteza mchezo. Ingekuwa timu iliyokuwa vizuri ikiingia inaingia kwa discipline, basi timu iliyokuwa vizuri ingeweza kushinda. Hii timu nyingine inashinda ambayo iko hohe hahe kwa sababu wanaingia kwa discipline. Nitakukumbusha mechi moja, Simba tulitoka 3-3 na nyuma mwiko. Simba tulikuwa tuko dhofri hali sana, tulikuwa ndo tunajikongoja, yani hatuko sawa sawa sana, tunajitafuta mwana bana.
unajitafuta.
Lakini ya nyuma mwiko alikuwa wako sawa sawa vibaya mno.
Malizia tu.
Bado kidogo nikosee, bado
Malizia tu kidogo kidogo, unamalizia tu.
Ungemalizia tu.
sisubutu,
Kwani ni dhambi semaji?
Kwa nini kuna shida?
sipendi tu.
Ni dhambi.
Ila linakuja kuja.
Linakuja kuja hivyo.
Walikuwa wako vizuri sana kipindi hicho. Kipindi cha tatu, kipindi cha kwanza wameshatunyoosha bao 3-0.
Kimeisha kipindi cha kwanza wanaongoza.
Semaji, ubaya ubwela unaanza kuingia mapema.
Wanaongoza bao kwa sababu walikuwa wako vizuri na wakashindwa kutuheshimu.
Mbona kama bado bora unarudi?
Kipindi cha pili Owino anaweka, Cedric Kaze anaweka. Sio Cedric Kaze.
Sasa kikazi.
Kaze nani alikuwa anaitwa, jina lake la pili naye ni Kaze, Burundi mmoja hivi, naye alikuwa center back. Umeona akaweka. Na tatu alifunga nani huko?
Hawakumbuki.
Au sawa.
Lakini tatu zimewekwa.
Tatu zikarudi. Kwa nini zilirudi bao tatu? Kwa sababu hawakuwa na discipline ya mchezo. Kwa hiyo essence ya kwamba timu bora huwa inapoteza ni kwa sababu inakuwa haina nidhamu ya mchezo. Na sisi kwa upande wetu tunaingia katika huu mchezo tukiwa na discipline ya hali ya juu ili tuweze kunufaika na ushindi.
Zile tatu zilivyokombolewa zile, ungekuwa wewe ndio semaji.
Wangetafuta pa kubebea.
Yaani wamewaongoza, mmerudi, alafu ni Simba ya kujitafuta ilikuwa bado sio hii ya kina Mukwala.
Mmerudi mkaeka zote. Sio angekuweka wapi?
Wangelala na viatu siku hiyo.
Mungu bwana, lakini itarudi tu.
Itarudi semaji. Le busu la jana halijaleta tafrani nyumbani.
Nyumbani wapi sasa?
Kwa mama semaji. Maana kuna siku ulikuwa unajua ukasema nikisifiaga vile mama anawakaga nyumbani. Bi mkubwa yani. Why?
Na lebusu ni hatari. Na nyinyi mmelikata alafu mkali crop.
Yaani kaga lile. Yaani nilikuwa natamani niwe na namba yake nimtumie, niambie oh.
Nyie mlio crop ndo mmeleta shida.
Mmeleta balaa.
Nilitamani nimtumie inbox.
Kwa semaji, shida sio busu.
Ila mama semaji anaelewa kwamba Simba kuna vitu, anaelewa. Kwa anavumilia.
Na inataka moyo kufanya kazi na wadada wa Simba.
Na wadada wa simu.
Hatari sana.
Wanachanganya vibaya.
Ulijiteteaje jana semaji?
Na nijitetee nini sasa?
Vitu viko hadharani. Nilitamani nimtumie mimi wasa.
Akiondoka nyumbani kwangu na kuoa wewe,
Unakuja wewe.
Onyo hilo namba.
Na yeye si mke wa mtu.
Mimi mke wa mtu semaji.
tutanyang'anyana.
Utaweza?
Tumalizie.
Semaji, wengi wana hofu. Abdulrazak Hamza, vipi hali yake kwa sasa?
Abdulrazak Hamza rasmi ameanza mazoezi hii leo. Ni jambo la kupiga makofi Okwi. Yes.
Bwana unaanza kurudi taratibu.
Chuma kimerudi.
Kijana aliumia akiwa na timu ya taifa, ni nyama za paja, lakini jeraha lake alikuwa kubwa sana, na madaktari wakashauri aende akapumzike kidogo, na baada hapo ataanza mazoezi. Kwa leo hii Jumatatu hii Nyerere Day, Abdulrazak Hamza ameshaanza mazoezi na kikosi, na walimu wataangalia progress yake, na baada hapo watatoa mustakabali. Je, kijana atakuwepo ama hatakuwepo? Lakini katika eneo ambalo Simba Sports hatuna mashaka hata kidogo ni eneo la backline. Kama hayupo Abdulrazak Hamza, Inspector Karaboue ana dabu hapo. Yani
Hatari.
Kuna
safari hii ni ubaya ubwela into practical.
jana tuliona mashaka mashaka na alipata injury, mna taarifa zake zozote upande wa timu?
Bado communication baina ya timu ya taifa na Simba Sports haijafanyika, kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa.
Bado. Tumemaliza.
Tunashukuru semaji.
Mmeridhika?
Hamna mwingine.
Kwa sababu zimebaki siku 5 hizi.